Mwenyekiti, habari yako bwana?
Salama kabisa baba, za leo baba.
Safi, unaongea na Korumba. Nimekupigia kwa ajili ya kupata taarifa za tukio la mauaji. Lilikuwaje?
Kwanza mimi nianze, naitwa Everest John Maria, ni mwenyekiti wa kijiji cha Manyire, na tukio limetokea kitongoji cha Upendo kwenye kijiji cha Manyire, ambayo vijana wawili walikuwa wanagombana, mtu na mdogo wake. Huyo mmoja alitaka kwenda kuchoma mahindi jikoni na huyu mwingine alikuwa anamzuia mwenzake kwenda kuchoma mahindi jikoni. Basi mama akaingia kati, akaamua kwenda kuzima ule moto. Akaamua kumwagia maji kule kwenye ile jiko. Baada ya hapo huyu kijana mdogo akainua kisu akampiga mama cha tumbo, ambaye ndio anaitwa Agaeli. Sasa baadaye huyu yule mkubwa sasa ambao ni Ezekiel akaenda kutafuta lichuma ili kumpiga huyu bwana mdogo. Baada ya hapo hata huyu Agaeli akawa amekimbia akazunguka nyuma ya nyumba. Yule mkubwa alipokuwa anamfuata naye akamchoma naye na kisu. Lakini watu hawakumuona muda ule kwa sababu muda ule walikuwa wanahangaika na mama kumpeleka hospitalini. Asubuhi sasa ndio Ezekiel anakutwa tayari ameshafariki dunia kwenye mahindi.
Na alichomwa labda sehemu gani katika mwili wake?
Alichomwa hapa kifuani hapa upande wa kushoto.
Na mama yake alijeruhiwa sehemu gani ya mwili wake?
Mama yake alijeruhiwa tumboni.
Na huyo aliyesababisha hayo mauaji ya ndugu yake kwa maana ya kaka, umri wake anakadiriwa kuwa na miaka mingapi?
Huyo mkubwa ana miaka 24 ambayo ndio Ezekiel
aliyefariki.
Huyo aliyefariki anaitwa Ezekiel. Na huyo mdogo ambaye ndio Agaeli ana miaka 21.
Okay.
Na hata huyo Agaeli jana baada ya wananchi kumpiga sana naye ameshafariki. Naye amefariki. Kwa hiyo wote wako kwenye hospitali ya mochwari ya Mkwaranga.
Wananchi ilikuwaje wakampiga? Na maana baada ya kufanya hilo tukio hakukimbia?
Baada ya kufanya hilo tukio nafikiri alikimbia. Lakini alikuwa hajaenda mbali. Alienda kwenye eneo shamba moja la Gomba Estate pale kwenye mahindi yale. Lakini kwa sababu ya kuhisi njaa sasa ikabidi atoke aende kule kwenye sehemu inaitwa Mgombani kule kwa ajili ya kwenda kutafuta kitu cha kula. Basi watu walipomuona wakatoa ripoti, na kwa sababu tulipokuwa tumeachana pale kwenye kikao vijana walikuwa wamesambaa kwenye mahindi kumtafuta. Basi kuna grupu la vijana walipigiwa simu wakaambiwa Agaeli yuko hapo, basi wakaenda kumkamata. Walipomshika ndo wakanipigia simu, nikakimbia kwenda hapo, nikakuta kweli wameshamjeruhi sana. Nikapiga simu Usa nao wakachelewa kuja, nikapiga Chekereni. Bahati nzuri maaskari wa Chekereni wakawahi kuja, ndio wakaja wakamchukua.
Kwa hiyo hali ya mama mtu yeye inaendeleaje na alijeruhiwa sehemu gani mama?
Mama alipigwa kisu cha kwenye tumbo, lakini inaonekana alivuja damu nyingi sana tumboni kwa sababu walichoma bandama. Kwa hiyo ilibidi afanyiwe operation, akatolewa ile bandama. Sasa lakini sasa hivi anaendelea vizuri maana anaweza kuongea.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea hapo kijijini ni nini?
Kinachoendelea sasa tunasubiri ndugu wa huyo baba mwenye hao watoto ili waje kupanga mambo ya msiba, na wamesema wanakutana kesho.
Okay.
Ndio.
Haya mwenyekiti, niwatakie majukumu mema.
Asante sana.